Nchi kiunafiki, kiushabiki, kama so kama mziki, na usiombee kwa rais. Ni mbio za vijiti hazitoishia kwa jamaa, muda utafika tatambaa. Ikulu sio pa kukaa, mwambie sitwache na njaa. Udongo sio maskini, madini bado hapo chini. Ufitini wa nini? Vichwa visipozwe na ulimi. Usivunje sheria pia na mheshimiwa, ujue katiba Mtanzania. Hii nchi ni wananchi na inatupasa kuwa wajenzi. Kumsusia tu rais tutaonekana tegemezi. Mpe saluti kama ile unayompa mdingi, bila uzushi, bila chuki, kama MC na hoja msingi. Mi haina kwele, nitaingia bungeni na jinsi kama Makongoro Nyerere, kuzifikisha hisia hizi bila kelele na sio chapa usingizi kwenye hoja msingi, na huu ndio msingi wa hoja. Ukauzu wake ni amani, upendo na umoja. Rais soja. Oh yeah. Tamka rais, sio rais. Wengi mnahisi kwa rais ni rais. Kiti cha nchi sawa na mke wa kurithi, kina wasisi na mjua alimwanza vipi? Mheshimu rais, so rais. Wengi mnahisi kwa rais ni rais. Kiti cha nchi sawa na mke wa kurithi, kina wasisi na mjua alimwanza vipi? Ngine harakati wanarogwa na tamaa, hawana mikakati, wanakimbiza masaa, wanamtongoza kinafiki, hawataki anawakataa. Wakati mkubwa hajatoa posa ya chapana, alipendeza mheshimiwa kwenye suti, ona wanombeza wapambe wake warusi. Sisi tumpongeza, amesimama kwenye kiti, kazi anaiweza na asichunge kama tiki. Ametupa fursa ambazo ni kipusa, kama Nyerere, kama Mkapa, kama Ruksa. Rais ametupa uhuru wa kuongea, yupo peace, yupo mzuka, yupo sawa, yeye ni fair. Haimridhishi tukiongea ongea umbea, bora tukimwendea zaidi kumwelezea.